Yaani leo nimeamini ndoa ngumu jamani. Hii ndo meseji ya mwanaume wa nchi anayomtumia mke wangu, wanajibizana hivi. Eti ona kama hapa anavyomwambia hapa. Anasema hapa, mpenzi wangu, mme wako mjinga akiondoka nipigie simu nije unipe kile kichalichali kifo cha kufa mwezi paka. Kifo cha mwezi paka hii ndo nini? Hii itakuwa staili mpya hii. Kwa hiyo kumbe mke wangu anasaliti. Ah, kumbe. Yaani ndio maana siku hizi kila nikimwomba unyumba mke wangu ananiletea mambo mengi, furugu mechi kona zinakuwa milioni. Kumbe ameanza mambo yake ya kijingajinga. Ona kama hapa alivyomwandikia mshenzi huyu. Eti mpenzi wangu nikija nitaifungia kilemba. Naifungia kilemba nini huyu? Jamani. Hii sasa ndo kaandika mke wangu kamjibu hapa. Mke wangu hapa anaandikaje? Anamwambia mpenzi wangu la sisi unayenikuna, ukija leo nataka twende kwa Mpalange. Yeah. Yaani kwa hiyo mke wangu kaona kufanya umalaya huku nitamuona. Wameamua kwenda kwa Mpalange wakafanyia umalaya wao huko kwa Mpalange. Sasa nitaenda kuchunguza nkajue yanayoendelea huko kwa Mpalange, gesti gani wanayokuaga, alafu ndo atani huyo mwanamke mimi nitamuua. Ni kweli message hizi za kuandikiwa mwanamke wa mtu hizi, mtu unahangaika anaenda kutafuta hela kwa shida, napata tabu na karibia kufa utafutaji mgumu, alafu unakutana message kama hizi. Ehe, hapa janaume linaendelea linaandika hapa. Ngoja nishushe kidogo. Hapo anasema eti show ya leo kali sana. Yaani hao washenzi kweli, wakimaliza umalaya wao kwa Mpalange wanaendaga kwenye show kidimbwi. Mke wangu kaanza maisha ya starehe, nikusaidieje Profesa J? Mtu kaja hapa anaweka viatu kwenye friji, sasa hivi kajua mambo ya kwenda kwenye show, si ndo badake? Taraka ya sita hiyo. Hapa mke wangu anaendelea kujibu. Watu wanachati mameseji marefu kama nini, washenzi umalaya mtupu. Anaandika, anasema show ilikuwa kali sana, umenikuna vya kutosha. Ha! Hii mijitu mijinga kweli. Yaani ikitoka kwa Mpalange ikienda kidimbwi, inatoka kwenye show inawakuna, ndo wanaandikiana kwenye meseji. Yaani mimi huyu mwanamke huyu sijui hata kama akirudi hapa nitamfanya nini. Kwa hata simu navunja hii. Ah, simu sivunje. Inabidi nimweke mtego huyu, nitamkamata mshenzi. Ehe, hii ndo meseji ya mwisho ya mwanaume hii. Kaandika japa. Mbona kama sioni vizuri au kachukue mawani. Hapa sana naona. Mpenzi wangu, usisahau kupitia dozi. Ha? Dozi? Dozi ya nini? Ngoja niendelee meseji ya chini. Mke wangu hapa naye anajibu, anaandika hapa. Siwezi kusahau dozi. Huu upungufu wa kinga mwilini utatuangamiza huu. Upungufu wa kinga mwilini. Wamepungukiwa nini hawa? Hapa manake wakitoka kwa Mpalange wakienda kidimbwi, wakitoka kidimbwi mziki wakuna. Ndo wanafikia hatua hii sasa. Kumbe mke wangu sio malaya sana, nilikuwa na hofia bure.